Katika kusherehekea maadhimisho ya sikukuu ya Nane Nane ambazo zinaendelea kufanyika huko Dole Kizimbani Zanzibar, wakulima na wafanyabiashara mbalimbali wamejitokeza kwa wingi kutangaza na kuonyesha bidhaa zao mbalimbali kwa wakulima, wafugaji na wateja mbalimbali waliohudhuria katika maonyesho hayo. Tumefanya mazungumzo na wafanyabiashara mbalimbali juu ya maonyesho hayo kwa mwaka huu. Je, wana maoni gani?
Tunajaribu kubadilisha watu au kuwabadilisha Wazanzibari kwa habari ya kuwaelimisha kuondokana na matumizi ya kemikali kuingia katika kilimo hai, na ndio kauli mbiu yetu na ndio matakwa yetu ambayo tunayafanya kwa hapa katika hii nani yetu ya Stone Town Youth Center. Maonyesho ya mwaka huu ya Nane Nane kwa kweli kwa kiasi chake ni mazuri, ingawa tulikutana na changamoto za kuhusiana na maandalizi, mvua zilikuwa ni nyingi, lakini pamoja na hivyo vyote imesaidia, Mungu amesaidia, tumefanikisha kwa kiasi chake, ingawa si kama miaka yote vile inavyokuwa. Na tumeona yamefaa, yamependeza. Elimu tunaendelea kutoa, watu wanaitikia, tunafundisha kuhusu matumizi ya organiki, tuna kufuga kwa njia ya organiki, kulima kwa njia ya organiki, mambo yote matumizi ya organiki. Watu wanatuelewa na wanatufahamu, ingawa changamoto ambazo tunakutana nazo ni kwamba somo hili la matumizi ya organiki linaingia polepole sana kwa watu.
Mje hapa, lengo ni kupata elimu. Elimu hiyo itatusaidia vipi? Itatusaidia kuweza kuzalisha. Tunapozalisha tutapata kuagiza, tutapata kuzalisha ndani ya nchi yetu, tutaepukana na kuagiza bidhaa za kilimo na mifugo kutoka nje ya nchi. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni nyingi sana, lakini tunajitahidi kuweza kuweza. Changamoto zinazotukabili kwanza, wakulima sio wote, baadhi ya wakulima wanatumia dawa sivyo inavyotakiwa. Sisi zaidi ni kwenye madawa ya kilimo na madawa ya mifugo. Mnamwelekeza mkulima atumie dawa kipimo fulani, yani kipimo chake labda ni kipimo kimoja kwa maji lita 10. Yeye anakuambia kwamba kutokana na hizi dawa zimetoka Ulaya, mifugo ya Ulaya ndio inaweza kuvumilia ile kipimo kile, kwa hivyo anaongeza, hatimaye anaharibu. Kwa hivyo tunawashauri wasiharibu, waje wapate ushauri, na ushauri wanapewa na wataalamu. Wataalamu wanapatikana hapa hapa Amani na maduka mengine mengi tu ya pembejeo za kilimo na mifugo. Karibuni.
Vitu vyetu sisi, kwanza tumeandaa vipodozi vya asili ambavyo vipodozi hivi vya asili ni vizuri kwa wanadamu kwa sababu ni vipodozi ambavyo ni natural yani. Na vipodozi hivi tunatengeneza sisi wenyewe. Kwa mfano kama kuna product hii ambayo inaitwa Black Seed Hair Oil ambayo ni mafuta haya ya asili, michanganyiko tofauti, mafuta ya zaituni, mafuta ya sunflower, mafuta ya haba soda na mengineyo. Ni mafuta ambayo ni mazuri kwa ajili ya kesi nyingi za wanawake, nywele kukatika. Hata wewe ndugu mtangazaji, naona nywele unazifuga, unaweza ukatumia, na wanawake ambao nywele zao zinakuwa zinapukutika na wale ambao zinakuwa nywele hazikui. Alafu tuna product nyingine inaitwa Black Seed Lotion. Ni lotion ya asili ambayo ni nzuri kwa matatizo ya ngozi, miwasho na ngozi ambayo inakuwa haing'ai. Alafu kuna product nyingine ambayo tunaliwa ya India ambayo ni liwa ya juu zaidi, yani grade yake ni kubwa, inakuwa ina manukato na kazi yake inakuwa mara nyingi wanawake ambao labda wanakuwa sura zao zinakuwa zinaungua kwa jua ama wanapata vile vidotidoti au vichunjua, kwa hiyo inakuwa inatoa mabaka, madoa na makovu. Na hapa pia tuna products nyingine ambayo ni mafuta ya ngozi kwa ajili ya watu wenye matatizo ya ngozi aina yoyote. Kwa Wazanzibari na kwa watu wengine, kwa sababu sisi pia tupo na sehemu nyingine Dar es Salaam huko, na washauri wapendelee sana kutumia vitu vya asili kuanzia vyakula na dawa pia, kwani zinakuwa zinasaidia sana matatizo mengi sugu kama ya bawasiri, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya uvimbe, kisukari na matatizo mengine mbalimbali. Na kwa wale labda ambao wapo hapa Zanzibar wanaweza kaja kwenye kituo chetu kipo Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na skuli ya Kwerekwe A.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni miongoni mwa taasisi za serikali zilizoweka kambi katika maonyesho hayo. Je, ni nini hasa malengo ya kuweka kambi katika maonyesho haya ya Nane Nane kwa mwaka huu?
Ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inazungumzia kuhusu mambo ya utulivu na amani kwa wakulima. Kwa hiyo sisi tunaingiaje? Sisi tunaingia katika kutoa elimu kwa wananchi na kuwaelimisha kwamba inabidi wawe na matumizi mazuri ya simu.
Kwamba simu zao sasa zitumike katika kuwaletea faida na wala sio katika kuwaletea hasara. Watatumiaje? Watatumia labda katika kutafuta masoko kama wakulima, watatumia labda katika kusambaza, yani kujua kwamba kilimo labda kilimo cha fulani nitafanya nini na kupata masomo mbalimbali kuweza kujifunza. Lakini sio kwa wakulima tu, hata kwa wananchi ambao wanakuja. Hizi simu, unajua simu ni kama silaha. Ukiitumia vibaya inafanya kabisa utulivu na kuwa hakuna, wala amani inakuwa hakuna. Lakini tunapotumia simu vizuri kwa kuleta maendeleo, basi tunaleta afya hata katika serikali zetu. Ndio maana mamlaka ya mawasiliano tuko hapa. Changamoto ambayo tumekutana nayo ya kwanza ni kwamba ni uelewa ambao sio sahihi wa wananchi, hasa katika swala ambalo linaendelea sasa hivi la kusajili laini za simu, ambapo mamlaka ya mawasiliano imetoa kwamba tunatakiwa tusajili laini moja kwa mtandao mmoja. Kwa hiyo wananchi wamekuwa na maswali hapa na pale. Kwa hiyo ya kwanza hiyo, lakini nyingine ambayo tumekutana nayo ni unakuta tu mwingine anauliza maswali tu ili mradi akuulize maswali. Yani sio kwamba anataka kuelewa, anauliza tu ili mradi akuulize na unavyomuelekeza anataka ajue yeye. Lakini hao wote ni wananchi, lazima wote ni wa kwetu, lazima tuwaeleweshe. Kwa hiyo ndizo changamoto. Na pia watu sio wengi kama vile ambavyo tulitegemea. Tunaona watu kwamba si wengi sana, ni wachache. Wengi wanakuja zaidi jioni, na akija jioni mtu haji huku kwenye banda, anaishia kwenda kule kwenye michezo na nini. Hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo.
Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, ambao pia ni waratibu wa maonyesho haya kila mwaka, imesema kuwa mwitikio wa wafanyabiashara na wateja ni mkubwa na kutolea ufafanuzi uwepo wa taarifa za kuongeza siku za maonyesho hayo.
Wizara ya Kilimo imejipanga kuendeleza jitihada hizi ambazo zimeanza, ambazo tunaona zina ufanisi mkubwa sana. Kubwa zaidi ni kwamba kuna taaluma ya hali ya juu ambazo inatolewa katika maonyesho kama haya. Na kwa mwaka huu 2020 tumefanya maonyesho haya kwa hapa Unguja, vile vile na kwa kule Pemba. Tunajua kwamba Unguja tunafanya maonyesho ya Nane Nane na Pemba tunafanya maonyesho ya siku ya chakula duniani. Lakini kutokana kwamba tuna uzoefu mkubwa sana na kwa vile tunataka elimu hii iwafikie wakulima, wavuvi, wafugaji na wajasiriamali wengine wote wa Zanzibar, tumeamua maonyesho haya kuyafanya sehemu zote mbili za visiwa vyetu vizuri hivi vya Zanzibar. Wizara itaendelea na jitihada hizi, lakini kwa upande wa idara hii ya mipango, kwa kweli kama tunafahamu, idara ya mipango, sera na utafiti ina jukumu kubwa la kuratibu sera za wizara, miradi ya wizara, bajeti za kiwizara na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo idara inaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kama tunavyoona hapa kuna mambo ya msingi ambayo tunayaonyesha. Hii ni bajeti speech yetu ya mwaka 2020 21, ambayo kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais kwamba kuna ongezeko kubwa la fedha za uendeshaji na matumizi katika maeneo tofauti ya teknolojia. Tumetoka katika kiwango cha bilioni 88 mwaka uliopita 19-20, na serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeongeza fedha katika Wizara ya Kilimo kufikia bilioni 129. Hili ni ongezeko kubwa sana, na hii inaonyesha nia thabiti ya serikali yetu kuhakikisha kwamba sekta nzima ya kilimo kwa maana ya misitu, maliasili, mazao pamoja na uvuvi inaendelea mbele. Na sisi kama watendaji kupitia wizara yetu tumejizatiti. Commitment yetu ni kubwa sana kuhakikisha kwamba kilimo kinatupeleka mbele. Kilimo ambacho tunazungumzia ni kilimo ambacho kitaweza kulisha sekta ya viwanda, kilimo ambacho kitaweza kulisha sekta ya utalii. Unajua kilimo peke yake kinatakiwa kiweze kuwapa support wanajamii kutoka katika eneo lile la kujikimu kuwa ni kilimo cha kibiashara, kilimo cha kisasa ambacho kina tija. Na hayo ni malengo yetu, na tuna imani kubwa sana kwamba malengo haya tutayakamilisha. Kwanza niseme kwamba mwamko ni mkubwa, mwamko ni mkubwa. Mwaka uliopita tulikuwa na mabanda au washiriki kutoka taasisi mbalimbali 150, lakini mara hii tuna washiriki zaidi ya 200. Kwa hiyo wameongezeka. Kwa hiyo kadri wanavyoongezeka na sisi tutazidi kuweza kuratibu, lakini kama wajasiriamali bado wapo, basi sisi tunahitaji waje watuone kama management, tutatafuta namna ya kuweza kuwaweka nao wakaendeleza biashara zao, kwa sababu kadri mjasiriamali kama ni wakulima, wafugaji na wavuvi wakifaidika, kwetu sisi kama sekta ya kilimo au Wizara ya Kilimo ndio furaha zaidi. Tupo hapa kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya wakulima, kwa ajili ya wavuvi, kwa ajili ya wafugaji. Kimsingi katika utaratibu ambao tumewekewa kwa mwaka huu, tumeanza kweli tarehe 4 kwa hapa Unguja, na kwa hapa Unguja tunategemea kumaliza tarehe 8, tutafunga rasmi. Lakini kama tutapata mwongozo mwingine wowote serikalini, tunajua viongozi wetu wana busara kubwa sana. Wakipitisha busara hiyo kuongeza siku moja au mbili, tutapokea na tutaendelea kuwahudumia wananchi. Lakini kwa upande wa Pemba vile vile tutaanza tarehe 6 Na tunategemea kumaliza tarehe 10.
Maonyesho hayo yalifunguliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein Agosti 4, 2020 na yanatarajiwa kuhitimishwa Agosti 8, 2020. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.